Biko Boost. Sasa unashinda hadi mara 10 ya ushindi wako. Ni simu yako, buku na Biko unapata boost. Cheza.
Tuko live kupitia viwanja vya Sabasaba kupitia Mjini FM pamoja na Dizzim Online. Mimi naitwa Tayana Tibenda, niko na Soggy Doggy Hunter na leo katika tembezi katika maonyesho haya tumefika katika banda moja ambalo mhusika wake aliwahi shiriki Miss Tanzania na kuwa mshindi wa tatu mnamo mwaka 2003, Nargis Mohamed. Nimeangalia baadhi ya products hapo, kuna sabuni ambazo kila sabuni yako ni natural, sana sana hizi za watoto na za kuogea. Hizi zote ukakaa mwenyewe ukaweza kuziproduce mwenyewe from gathering the ingredients to the final product.
Ndiyo, kwa sababu SIDO wanafundisha kutengeneza kila unachokiona hapo. Wanafundisha kutengeneza, wanafundisha how you start the company, hiyo kozi yao, utapata vipi leseni, utapata vipi na nembo ya ubora. Kwa hiyo hizi product zote nimefundishwa SIDO. Ukitoka SIDO ndo wewe mwenyewe unaongeza thamani. Kwa hiyo nikaanza kutengeneza product ya kwanza ilikuwa ni hand wash, product ya pili zikawa hizo bar soap. Kwa hiyo nikatengeneza nikawapa watu wakatesti wakaona ziko vizuri, ndo nikaona sasa I'm ready to go to the market. Lakini kila unachokiona hapo nimetengeneza mwenyewe. Nimefundishwa SIDO, lakini baada ya kujifunza nimekaa nikawaza nichanganye nini na nini kutoka nilipojifunza SIDO ili nitoe kitu kizuri, kwa sababu tuliosoma SIDO tuko wengi, lakini kila mtu ana siri ya formula yake. Unapewa basic alafu unajiongeza kutengeneza chako. Kwa hiyo kila kitu hapa tunatengeneza hapa from the scratch, na vyote hivi ni formula ambazo nimepewa SIDO. Kwa hiyo mimi nimeona nizitwist vipi nipate my own brand.
Hapa Tanzania kuna zingine una import kutoka nje?
Mimi si import chochote, mimi nanunua bidhaa zote kutoka Tata, lakini sabuni zangu za kuogea zinatumia mafuta ambao nanunua mafuta hapa hapa yanayokamuliwa hapa hapa, mafuta ya mise, mafuta ya nazi, mafuta ya ubuyu, lakini pia naweka shea butter ndo naipata kutoka Ghana. Shea butter naipata kutoka Ghana. Lakini hizi za maji zote pia nanunua hapa hapa kwa watu ambao wanaleta nao kutoka nje. Yes, lakini sabuni zangu za kuogea ni natural zote kwa sababu naweka mafuta ya hapa ya ubuyu, ya nazi, ya mise na shea butter.
Packaging.
Packaging na import. My package na import. Package za kutengenezea sabuni zangu za vipande kama unavyoziona ni all imported from China. Lakini hizi za kutengenezea za maji nanunua hapa hapa. Kuna viwanda tu vingi vizuri vya Watanzania ambao vinatengeneza hizi package.
Naomba niambie challenge ulizozipitia tangu umeingia katika hii biashara.
Challenge ya kwanza ilikuwa ni malighafi. Leo unaenda, kesho unakuta labda hazipo, na wewe tayari umeshaanza kutengeneza, tayari umeshapata oda, lakini nilivyopata sehemu ambayo naweza nikavipata vitu vyote kwa jumla, changamoto hiyo ikawa imeisha. Changamoto ya pili ni wafanyakazi, kuwapata watu ambao watatu, kutoka mwanzo nisimame nao mpaka nifike hapa nilipo, sio mchezo, maana ni unachuja, si unajua Watanzania jinsi tulivyo, ni ngumu sana kublend pamoja kufanya kitu fulani. Kwa hiyo challenge, changamoto ilikuwa sana ya malighafi na wafanyakazi, lakini baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri.
Packaging.
Packaging na import. My package na import. Package za kutengenezea sabuni zangu za vipande kama unavyoziona ni all imported from China. Lakini hizi za kutengenezea za maji nanunua hapa hapa. Kuna viwanda tu vingi vizuri vya Watanzania ambao vinatengeneza hizi package.
Naomba niambie challenge ulizozipitia tangu umeingia katika hii biashara.
Challenge ya kwanza ilikuwa ni malighafi. Leo unaenda, kesho unakuta labda hazipo, na wewe tayari umeshaanza kutengeneza, tayari umeshapata oda, lakini nilivyopata sehemu ambayo naweza nikavipata vitu vyote kwa jumla, changamoto hiyo ikawa imeisha. Changamoto ya pili ni wafanyakazi, Kuwapata watu ambao watatu kutoka mwanzo nisimame nao mpaka nifike hapa nilipo, sio mchezo, maana ni unachuja, si unajua Watanzania jinsi tulivyo, ni ngumu sana kublend pamoja kufanya kitu fulani. Kwa hiyo challenge, changamoto ilikuwa sana ya malighafi na wafanyakazi, lakini baada ya hapo namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri.